J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, Simba Sports Club katika dimba la KMC pale Mwenge wa jambo lao, lakini sisi Mtita TV pia tuna jambo letu. Tuko Karume hapa kwa ndugu yetu kabisa GB64 katika ofisi yake. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kimichezo, na mimi nikasema hapana, huyu ni ndugu yangu sana, ndugu yetu sana sisi watu wa michezo, na tumefika ofisini kwake kutaka kujua nini ambacho kinahusiana na GB64. Vipi masuala yake ya kimichezo hivi sasa? Tunafahamu mambo mengi kuhusiana na yeye, atatuambia je, Simba yake msimu huu na ile ambayo alikuwa akiizungumza ndio hii anayoitaka. Karibu tuzungumze naye GB64 bwana. Karibu sana. Bwana GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Sasa unaachaje kuwa fresh kabisa na Simba kama unavyoiona? Tumeteseka sana misimu mitatu. Sasa huu ni msimu wetu. Wale rangi za kijani na njano mambo yao, yani msimu wao washamaliza. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yetu, zamu yao ishaisha, sasa hivi ni zamu yetu na Simba ndo kama unavyoiona hivi. Huwezi kukosa kuwa na hali nzuri.
Tumekuja hapa ofisini, watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa wangependa kufahamu ofisi inaitwaje, lakini pia ni kama ina wanachama wangapi, malengo ya ofisi ni nini hasa? Tuanzie hapo.
Ofisi ni ile ile ya tawi la Simba Karume Unstoppable. Tawi ni lile lile la Karume Unstoppable. Isipokuwa tumechange tu ofisi, tumeileta huku Bazwa nini wa kituo cha Mbagala. Malengo yetu ni makubwa sana. Sawa, ni makubwa sana. Lengo kuu mama ni kuisupport timu ya Simba. Yaani ndio hilo lengo kuu sana. Umeelewa bwana? Lakini malengo mengine ni mengi, kusaidiana katika mambo ya kijamii na nini. Tuna vikundi mbalimbali hapa, tuna kikundi cha Mkoba katika kufanya kurekebisha sawa utaratibu mzima wa maisha ya mwana Simba. Yaani tuna mambo mengi sana ambayo tunafanya nini? Tunaendesha ndani ya nini? Ndani ya tawi la Karume Unstoppable. Na wanachama waliokuwepo sasa hivi mpaka sasa hivi ni 179 ndio wanachama waliokuwa nao. Wale ambao tayari washakata kadi za mashabiki ni wanachama takribani 105 mpaka sasa hivi tayari, yani wana kadi kabisa za nini? Za mashabiki. Na wanachama hai ambao waliohamia kutoka matawi mengine kuja hapa, wanachama kabisa pia wa Simba wenye kadi za Simba, sawa ambazo ziko hai, na wanachama watano, sawa, ambao tayari kadi ziko hai. Kwa hiyo hawa za mashabiki 105 ndio tunafanya nini? Tunawafanyia taratibu za kupata kadi za nini? Za wanachama, kwa sababu huwezi ukapata kadi ya wanachama bila kupitia kwenye kadi ya nini? Ya mashabiki, kwa sababu tawi letu hili ni jipya. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na process za kuhitaji kadi za nini za wanachama. Ndio maana umeona kipindi kile GB64 alikuwa anapiga kelele, kwa nini uongozi wetu hautaki kusajili wanachama wapya? Kwa sababu wanachama wapya walikuwa wananisumbua. Wana Simba wengi wanahitaji kadi za nini? Kadi za wanachama, ambapo tayari viongozi kile kipengele washakifungua, washaika kwenye katiba mpya, ukomo wa wanachama umetolewa. Kwa hiyo kadi za wanachama zinaanza kutoka kuanzia huu mwezi wa 9. Kwa hiyo leo tarehe 31, kuanzia tarehe 1 kuelekea mbele, sawa, tayari ya mwezi wa 9 kadi za wanachama zinaanza kufanya nini? Zinaanza kutolewa. Kwa hiyo na mimi nishaanza kufuata taratibu za kuwaombea wanachama wangu kadi. Kwa hiyo yoyote ulipo popote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, njoo ujiunge na tawi la Karume Unstoppable ili uweze kuwa mwanachama wa Simba kwenye tawi la GB64. Mwamba asiyetaka ujinga ujinga, anayetaka mazuri ya Simba. Yeye angalii maslahi, anachoangalia maslahi ya Simba kwanza.
Kwa kila ambacho ulikuwa ukikipigia kelele katika msimu uliomalizika, GB, unafikiri tayari kimesha kaa sawa? Ulikuwa ukiwalalamikia sana uongozi wako wa Simba, unaona wamekaa kwa kile ambacho ulikuwa unakihitaji?
Asilimia 75 mpaka 80 mpaka sasa dalili zinaonyesha kwamba Simba yetu inarudi Simba ile tulioitaka. Mimi nilikuwa sipigi kelele kwenye pichi tu peke yake. Nilikuwa naangalia mambo mengi kama ulikuwa unanifuatilia. Nilikuwa naangalia hilo swala la kusajili wanachama wapya. Kwa sababu unaposajili wanachama wapya ndio unaongeza kipato cha nini? Kipato cha timu. Kwa sababu kadi moja ya Simba sasa hivi ni takriban shilingi 30,000 na ngapi? Na mbili.
Na hawezi kuwa mwanachama mpaka apitie kwenye kadi ya mashabiki ambao ni 10,000. Kwa kijumlisha timu itakuwa imeingiza takriban 40,000 sawa na 2. Umeelewa eh? Inaingia ndani ya nini? Ndani ya klabu mpaka mtu anakuwa nini? Anatimiza zile process ya kuwa nini? Mwanachama. Kwa hiyo ukipigia kelele tayari hicho swali lishafanikiwa na ukomo wanachama umetolewa. Sasa hivi wanachama wa Simba ni free, unaenda kusajiliwa, unakuwa nani? Unakuwa mwanachama. Kingine nilichokipigia kelele kuhusu swala la bosi wetu Bwana Mo Dewji kuwa karibu na nini? Na timu, kwa sababu misimu mitatu alikaa mbali sana na timu, lakini sasa hivi unamwona Mo amerudi, yuko Tanzania, anaishi Dar es Salaam, yupo karibu na nini? Na timu yake. Akitoka atatoka kibiashara, lakini yuko na nini? Na timu. Amesharudi, amekuwa mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti wa bodi ya nini? Mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Company Limited. Na kingine tulichokuwa tunapigia kelele, sajili tunazoletewa ni sajili ambazo ni nini? Haziendani na hadhi ya nini? Ya Simba. Wewe mwenyewe umeona, alafu wana umri mkubwa, lakini mwenyewe umeona tumeletewa wachezaji vijana wenye hadhi ya kuchezea timu ya Simba na ni ma MVP katika timu zao wanazotoka. Wengine wanaitwa timu za taifa. Kwa mfano Jinchazi, nani, unapomzungumzia Musa Kamara, sawa, ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa nini? Ya Guinea. Unapomzungumzia mtu anaitwa Valentino nini Nouma, ni namba 3 wa timu ya taifa nini? Ya Burkina Faso. Unapomzungumzia Mukwala, ni namba 9 wa timu ya taifa nini? Ya Uganda, the Cranes Uganda. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ina wachezaji ambao wana hadhi ya kuichezea Simba. Unapozungumzia Debri Fernandez, sawa hii ni midfield ya timu ya taifa ya Angola. Sawa, ingawa Tilipui hajafanya nini, hajaitwa. Umeelewa bwana, lakini umeona kiwango chake ni chuma. Umeelewa? Unapozungumzia Jean Charles Ahoua ni MVP wa ligi ya nini? Ya Ivory Coast. Unapomzia Karaboue Shouma ni beki bora ligi ya nini? Ya Ivory Coast. Kwa hiyo wachezaji wote wanaokuja ndani ya Simba ni wachezaji wana hadhi na profaili zao ni kubwa katika kuja kuipambania nini timu. Alafu umri wao ni miaka 24 kurudi wapi? Kurudi chini. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kikosi chetu kiko imara.
Kwa hiyo ina maana kurejea kama ambavyo unazungumza hapo kwa Mohamed Dewji ambaye ni bosi wenu mkubwa, tunafahamu hivyo. Ubingwa msimu huu tutarajie kwa Simba Sports.
Mo hajawahi kufeli. Kwanza hilo lijue. Alikaa ndani ya Simba akiwa kama mwenyekiti wa bodi misimu minne. Misimu yote minne bingwa alikuwa nani? Alikuwa Simba. Umeelewa? Makombe FA yote alikuwa Simba. Simba ilikuwa na hadhi yake kimataifa. National hajawahi kupata matokeo hapa tangu Mo Dewji awe nani? Awe mwenyekiti wa bodi. Hakuna timu yote ya Kiarabu iliyokuja kuifunga Simba hapa. Umeelewa? Kwa hiyo urudio wake mimi nina uhakika kabisa. Baba akiwepo nyumbani siku ya Jumapili, chakula lazima kiwe bora. Sushaishi kwenye kazi za familia. Mzee anaweza akawepo nyumbani afu chakula kikalika cha ajabu ajabu. Kwa hiyo baba amerudi nyumbani, kwa lazima tule chakula kilichokuwa bora, na ndio maana unaona tunakula chakula kilichokuwa bora. Sasa hivi Simba inaongoza ligi, ina pointi 6, ina goli 7. Umeelewa? Kwa hiyo Mo hawezi kukubali hata mara moja. Umeelewa? Simba akose ubingwa eti, yani GSM. Sawa, akiwa na Yanga yake eti achukue ubingwa wakati Mo yuko kama mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti wa bodi na kampuni yetu bora, kampuni pendwa ya Metri. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi nina uhakika kabisa Simba anaenda kuchukua ubingwa kwa sababu Mo yupo na kampuni ya Mo inaiangalia Simba kwa majicho matatu.
Unapozungumza GB, namna ambavyo unavyoipamba Simba Sports, lakini kuna ndugu yenu ameikimbia timu yenu Meja, Nabii Meja amekimbia, ametoka Simba ameenda Yanga. Pengine yeye unamwambiaje Meja?
Yule ni shabiki mandazi, shabiki OG. Umeelewa? Shabiki OG wa Simba hawezi kuiama Simba. Au shabiki OG wa Yanga hawezi kuiama Yanga. Ataishia kuongea, kukosoa, kufanya nini ili timu yake ijijenge. Umeelewa? Baba mzuri ni yule asiyekimbia familia yake wakati wa matatizo. Sio anatokea matatizo. Au mke bora ni yule anayekaa na familia yake, anayekaa na mumewe kwa shida na raha. Na ndio maana hata tukienda kuozeshwa, shehe anasemaje au padri au mchungaji, utaishi naye kwa shida na sasa wewe kwenye raha umekaa na Simba, kwenye raha unakaa na mume, alafu kwenye shida mume unamkimbia. Yaani mume akikuletea nyama unafurahi, unaonyesha mapenzi aliyokuwa bora. Mume akileta dagaa tu au bamia, wewe tayari unanuna, unakimbia, unadai talaka. Wewe utakuwa mwanamke bora. Kwa hiyo Meja mimi namfananisha na mwanamke ambaye sio bora, anayevunja ndoa yake kwa mikono yake. Umeelewa? Kwa sababu ushafungishwa ndoa wewe na Simba, utaishi nayo kwa shida na raha. Sasa inakuwaje Simba yuko kwenye matatizo, wewe unakimbia? Mashabiki bora wa Simba ndo ni wale ambao wanakaa na Simba muda wote, unakosoa tu.
Kwamba jamani, hapa usajili usio, mchezaji usio, viongozi wetu hapa mnavyoipeleka timu hapa sio, ili timu iweze kujengwa. Sasa wewe ukikimbia Simba ina matatizo, nani atakayetoa Simba kwenye matatizo? Kwa yule alikuwa sio mshabiki wa Simba, yule alikuwa ni mshabiki wa Yanga ambaye alikuja Simba wakati Simba anafanya vizuri, na dalili zinaonyesha hivyo, kwa sababu akihojiwa anakuambia nimekimbia shida, naenda kwenye raha, nafuata raha Yanga. Kwa hiyo hata Yanga kipindi kile wamekaa misimu minne, na maana Meja alikimbia Yanga, akaja wapi? Akaja Simba. Simba ikachukua ubingwa misimu minne, imepotea, karudi tena wapi? Karudi tena Yanga. Kwa hiyo huyu ndo mtindo wake na anaangalia maslahi yake kimaisha. Umeelewa? Yaani wewe unaweza ukaihama timu yako kwa sababu umepewa kazi ya kupanga chupa za maji. Sio rahisi. Mimi huwezi ukanipa mshahara 200,000 si 250,000. Yaani per day shilingi 6,000 si na 500. Alafu eti uniambie eti tumekupa kazi ama Simba uje Yanga. Hiyo biashara siifanyi. Kwa hiyo Meja mimi simchukuli kama alikuwa mshabiki wa Simba. Yule ni mamluki wa Yanga, alikuja Simba kwa sababu ya mazuri ya Simba and then amerudi kwenye timu yake. Kwa hiyo Meja alikuwa sio Simba.
Mbona sio Meja tu, hata kuna Mchome pia.
Wote ndo wale wale. Ingawa Mchome mpaka sasa hivi anajitangaza ni Simba na anavaa jezi za Simba. Lakini yule ni Yanga, anatumika katika kuichafua brand ya Yanga. Ili watu wamwamini anavaa jezi ya Simba, lakini yule ni Yanga. Umeelewa bwana? Wote ndo wao, tunasema mamluki tu. Kwa sababu wewe Simba ikifanya vizuri hujulikani. Simba ikifanya vibaya hujulikani. Yaani zuri baya wewe kwako wote ni mabaya. Wewe utakuwa sio mshabiki bora. Mshabiki bora ni yule anayekosoa, anayepiga kelele wakati timu inapotea. Timu ikirudi kwenye rhythm na wewe unarudi. Kama mimi Jibi, kwani mimi sikuukosoa uongozi? Si nilikosoa uongozi mpaka nikakutwa na matatizo nikawekwa ndani. Lakini Simba imetulia sasa hivi. Nina ugomvi tena na Mangungu. Ukuniona picha zangu na Mangungu tumepiga bunju. Umemwona Mangungu kanuna? Kwa sababu nilikuwa natetea timu yangu, anajua huyu anatetea chake. Na kitu anachongea ni cha kweli. Wamevifanyia kazi vile nilivyokuwa naviongea. Tumekutana Bunju kwenye shughuli na mzee wangu, tumepiga story safi, fresh kabisa, kina Hassan Dalali, watu wote Simba sasa hivi tunaongea neno moja, Simba nguvu moja.
Mangungu sio tatizo Simba hivi sasa.
Mangungu kwa sio tatizo, wala kiongozi wote wa Simba sio tatizo. Tunachoangalia sasa hivi wamesharekebisha makosa yao, sasa hivi tunaangalia timu inaendaje. Na ndio maana mpaka sasa hivi Simba amecheza mechi takriban 7. Umeelewa? Amecheza mechi 3 Misri, sawa, ameshinda 2, amesale 1. Amekuja hapa amecheza Simba Day na APR tukawafunga 2-0. Amekuja amecheza mechi ya mtani ya Ngao ya Hisani tumefungwa 1-0. Tumekuja kucheza mechi ya mshindi wa 3 ya Ngao ya Hisani na Coast tumemfunga 1-0. Tumekuja kucheza mechi mbili za nini? Mechi mbili za ligi tumeshinda zote, pointi 3, pointi 6, goli 7 mpaka sasa hivi. Ingawa Simba imerejea. Ingawa urejeo wa Simba wengi hawaamini mpaka sasa hivi, wanajua Simba ndo ile ile. Simba yule aliloa. Sasa wewe ukazani paka Simba ameshakauka, amepigwa na jua amekauka. Sasa Simba amenyanyuka, anaendelea na mawindo. Sasa kwa sababu Simba walimuona wakati ameroa, bado wao wanajua Simba karoa. Wanakwambia zile timu zilizokutana na Simba, umeelewa bwana? Yaani yule mnyama aliyowindwa na Simba wamemkuta Simba anamla, wanadai yule mnyama alikuwa mdogo mdogo, yule mnyama alikuwa nini? Alikuwa mgonjwa. Umeelewa? Lakini yule mnyama alikuwa yuko timamu, ila kutokana na ubora wa Simba kwenye mawindo, amewinda, amemkamata, anamtafuna yeye na nini na wanawe. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba huyu mnyama hawa wanyama walieliwa na Simba, kwamba hawa wanyama ni nini? Sio wanyama sahihi kwa Simba, njoo wewe. Na matokeo yake sasa hivyo hizo timu ambazo zimefungwa na Simba, kwa mfano kama APR, umeelewa? Mnyama yule yule aliyetafunwa na Simba 2-0, umeelewa bwana? Azam alisema bwana, huyo mnyama ni mdogo, huyo mnyama hana nguvu, umemuonea. Akakutana na yeye, kilichotokea hapa 1-0, wameshinda goli lenyewe la utata utata, wameenda kula, wamepigwa chuma ngapi? Chuma 2. Azam wanatolewa, lakini yote wametolewa kwa sababu ya dharau zao, kwa sababu wameona APR amefungwa na Simba, wakajua kwamba Simba ni ile ile. Simba wakawa wanasema Simba inajitafuta, Simba inaungaunga, bado muunganiko. Kwa hiyo APR ni timu ndogo. Akakutana naye, dharau imemponza, Hashimu Ibwe ametolewa. Tunakuja Tabora, Simba anakutana Tabora kwenye ligi, tukampiga chuma ngapi? Chuma 3. Akasema Tabora wachezaji wake si walikuwa wapo, si walifanya, wachezaji walisajiliwa 30. Umeelewa? Oh, professional wote walikuwa hawana vibali. Kwani mchezaji lazima acheze professional tu peke yake? Umeelewa? Wachezaji hata wa ndani nao ni wachezaji. Kwani ile timu iliyocheza na Yanga mpaka Yanga anaifunga goli 2 kwa tabu, Ya Kagera kuna mchezaji professional? Mbona Yanga amepata tabu vya kutosha tu. Lakini yule Tabora akapigwa chuma tatu, wakawa wanasema timu yake yule mbovu. Tabora yule yule anakwenda kukutana na Namungo. Namungo alifungwa ngapi? Kapigwa mbili Namungo. Kwa sababu ya jeuri hiyo hiyo msemaji wake, hichi kitimu kimefungwa na Simba wabovu hao. Tabora kaenda akachezea Namungo kaenda akachezea chuma mbili. Tunakuja kucheza tena na Fountain Gate. Tunawafunga Fountain Gate chuma 4, wakasema Fountain Gate mbovu. Namungo yule yule anakutana tena Fountain Gate anapigwa tena chuma 2 bila, hapo pale pale nyumbani kwake. Sasa wewe hizi timu mbovu hizi. Sema Simba bora.
Simba imerejea.
Ndio maana nawaambia wana Simba hii timu sio mchezo. Kama wanasema mtu anakuuliza anakwambia Simba hii haina muunganiko, wewe mwambie sawa, muitikie. Sisi sasa hivi tuna prove kwa vitendo. Sisi ni materialist, we going to talk with action but not to talk with what, with idea. Sio sisi maidealisti, sisi ni materialisti. Tunaongea kwa vitendo, hatuongei kwa nini? Kwa maneno. Umeelewa? Kwa hiyo vitendo ndio vile. Tunampiga mtu akisema mgonjwa, muangalie anacheza tena na timu gani, hapo hiyo timu inayokutana na hiyo timu inakuwaje? Sijui umeelewa hapo? Hiyo ndo Simba. Simba ina prove. Wameongea kuhusu Mukwala, afunge afunge, Mukwala aka prove kwa mimi nikamwambia Mukwala tulia. Pull up your socks. Tulia, cool down. Hii ndo Tanzania, maneno yanakuwa mengi, kwa mpole, cheza mpira. Dogo akawa prove, wao prove kwa matendo tu. Kaenda katupia tayari. Sasa hivi wameacha habari ya nini? Ya Mukwala. Oh, striker Simba striking force yake mbovu, ndio maana mwalimu wao kahitaji striker mwingine. Valentino Noma anawaonyesha mechi mbili goli ngapi? Goli mbili. Simba ina shida namba 9. Kwa hiyo tuna prove kwa maneno. Wamemuongelea Valentino nani nani? Jincha Zawa. Umeelewa? Atoi assist, sijui nini namba 10 gani? Bora angebakia Chama, kuna pengo la Chama. Jincha Zawa. Sasa hivi unapozungumzia top assister wa ligi ya Tanzania ni nani? Ni Jincha Zawa. Ana assist 3 afu amefunga goli 1, kahusika kwenye goli 4. Ligi ikisha leo MVP nani? Umeelewa? Jinchazi Hawa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna prove nini kwa maneno? Wamesema wao Bakari Hamza kashindwa kucheza ligi South Africa. Kitasa kile pale mpaka sasa hivi tuna clean sheet ngapi? Akili nyingi. Na na uhakika timu ya taifa inayokuja tukishacheza mechi 7-8 huko mbele, namba 4 wa timu ya taifa atakuwa Bakari Hamza. Jobu yule kwanza mfupi. Hatuwezi kutumia center back wa futi 4 wakati tuna jitu lina futi 6 afu lina akili za kutosha. Kwa hiyo na uhakika kwa sababu kacheza mechi 2 Morocco hakumuita, lakini alimpigia simu akamwambia, bwana tulia, nimekuona baba, hebu nionyeshe mechi zingine mbele. Umeelewa? Kwa sisi tuna prove vitu kwa vitendo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.